Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing, kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.
Hello, naitwa Dr. GODWINGUNEWE, balozi wa ufalme wa mbinguni, na leo nataka tujifunze neno muhimu sana ambalo watu wengi sana wa dini wamelitumia na wakati mwingine wamewatishia watu kwamba sisi hii ndio kweli, hii ndio kweli. Labda akisema jambo vasema hii ndio kweli tu. Watu wa dini hawajui neno kweli, na ndio maana lazima kuwa makini sana, kwa sababu unaposema neno kweli unamaanisha ni original information au taarifa ya kwanza na au right information au taarifa sahihi. Tunaposema original information, maanake hii taarifa kwa mara ya kwanza ilitolewa sehemu fulani na mwanzilishi wa dunia. Mnapotembea na ile taarifa ya kwanza, maanake mna taarifa original ya kwanza kabisa, na hiyo taarifa ndio inaweza ikampa mwanadamu maisha, kwa sababu kwa mara ya kwanza hiyo taarifa zote, taarifa za kwanza zimetolewa na Yahweh Elohim. Ndio tunarudi kwenye zile taarifa za kwanza, inaitwa kweli, original information. Sasa wenzetu neno kweli wa Greek wana neno linaitwa aletheia, lakini wenzetu wa Ibrania wana neno zuri zaidi linaitwa emet, ambalo lenyewe walilitengeneza kwa maana ifuatayo. Neno emet katika alfabeti za Kiebrania lina alfabeti tatu. Ya kwanza ni emet, lina kwanza alef, alef. Sasa alef ni alfabeti ya kwanza ya Kiebrania, na mem ni alfabeti ya katikati, na taf au tau maanake ni alfabeti ya mwisho. Kwa walichofanya wakaamua kuchukua ya kwanza, ya katikati na ya mwisho kuonyesha kwamba kweli imebeba mwanzo, katikati mpaka mwisho, maanake imebeba maeneo yote. Ndio hasa wao walimaanisha hivyo, unaweza kuona. Kwa hiyo ndio maana kweli ni taarifa ambayo yenyewe huwa haibadiliki, yenyewe inabaki ile ile na inakupa maisha na inakupa mwongozo, yani inakuwa ndio kipimo cha kila uhalisia. Ndio maana neno kweli tunasema is a benchmark or yardstick on or in which realities is measured. Maanake kwa Kiswahili ni kwamba kweli ni kipimo, yardstick au benchmark ambacho kinapima uhalisia wote wa maisha, realities. Yani kwa mfano mtu anakuja na ishu yake ya maisha kwamba kuna kitu hiki, kwa hiyo unachukua iko kitu unakwenda unakipima kwenye ukweli, hicho kitu kitaonekana ukweli au uongo. Kwa hiyo kinapimwa kwenye benchmark maalum au yardstick ambayo realities zote zinapimwa. Ndio maana kweli ndio kitu cha msingi sana watu kuelewa. Na kawaida kweli ndio inayowafanya watoto wote wa Yahweh Elohim kuwa huru. Wanakuwaje huru? Kwa sababu wanapopata taarifa ya kwanza kuhusiana na chochote katika maisha kutoka kwa baba yao, ile ndio taarifa sahihi na ndio taarifa ambayo inawapa maisha na ndio inawapa kuwa huru. Ndio maana Yohana 8:32 Mfalme Yesu akasema, ndipo mtaijua kweli, sio mtaifahamu, mtaijua kweli. You will know the truth, wametumia neno to know. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Unaweza kuona kwa kinachokuweka huru sio mafundisho unayosikia. Unaweza kusikia kwamba tunakwenda mbinguni, tunakwenda wapi, sisi ni watoto, lakini je, hiyo taarifa ni ya kweli? Kwa sababu watu wa dini wanapomtaja jina la Yesu, Roho Mtakatifu na vitu vingine, usifikiri kama wanaofundisha kweli. Kweli ni kwa mara ya kwanza, taarifa ya kwanza aliyosema Mfalme Elohim ni nini, na ndio hiyo inayokupa uhuru, kwa sababu ndio taarifa ulidizainiwa kuishi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuielewa. Kwa hiyo ndio maana anasema Yohana 8:32, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Na shetani hawapendi watu wapate ile original information, ile taarifa ya kwanza. Kwa hiyo shetani ana mbinu moja ya kuumiza watu. Yeye anachofanya ni kubadilisha maana halisi za kwanza zilizokusudiwa. Kwa anazitwisti, anazibadilisha maana. Kwa akibadilisha maana ikaja nyingine, una watu wakaitumia tayari wameshawaumiza. Na ndio maana moja ya siri muhimu ukitaka ufanikiwe dunia hii kwa sasa hivi, ili ujue kweli, cheza na maneno yote, nenda kwenye lugha za kwanza, walikusudia nini, lilikuwaje hilo maana. Ukienda kule maanake ukapata ile maana ya kwanza, maanake umepata maisha. Na ndio maana unaona maneno yote kwenye Biblia yamebadilishwa. Neno lenyewe Biblia Concept, yani essence yake imebadilishwa. Maneno mengi sio kanisa, sio yani halina leti maana. Neno la kwanza ni eklesia. Kwa hiyo maneno yote yale ya kwanza ambayo yenye original meaning information ambayo ndio yanaweza kumpa mtu maisha ili akapata uhuru yamebadilishwa. Ndio maana tunashauri sana Biblia hizi za chama cha Biblia zitatafsiriwa na mama wa Makaba na za Kiingereza kuna zingine nyingi sana, yale maneno mengi yamepotezwa yale maana halisi. Kwa hiyo obviously haiwezi kukupa maisha. Hiyo ni muhimu sana, na ndio maana kama umeninoti kwa wale ambao tupo katika lile darasa la Kingdom Sponsors, tunakwenda andiko kwa andiko na tunakwenda kwenye Kiebrania liliandikwaje, maana ya neno moja moja. Leo kwa mfano tumekuwa na darasa zito sana la kuelezea maana halisi neno yom, ile siku, je zilikuwa za masaa 24. Tunakwenda kwa sababu lazima twende kwenye lugha ya asili na tupate maana iliyokusudiwa ili tupate hasa uhalisia wa kile kilichokusudiwa. Hata neno Mungu tumepigwa, sio huyu haitwi Mungu, hilo neno la kipagani ile Mulungu, kwa ambayo nimefafanua sana kwenye episode. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa umuhimu wa kuijua kweli. Kweli maanake ni maana ya kwanza iliyosemwa na mfalme Elohim. Kwa hiyo mnarudi kwenye mzee alisemaje, alikusudia nini katika hili ili watu wapate maisha. Naomba nikushukuru sana. Naitwa Dr. Godwin Marcel Gunewe, balozi wa ufalme. Naomba serikali ya mbinguni iwabariki sana, na hilo ni muhimu sana kuliona. Lakini lingine la kumalizia, Wakorintho wa pili 3:17 inasema basi Bwana ndiye Roho. Wametumia neno Bwana ndiye Roho, Bwana kwa maana ya Kurios, Kurio. Anasema mahali alipo Roho wa Bwana Kurio, ambayo Yawe, hapo pana uhuru, eleutheria. Neno uhuru watu wengi hawaelewi nini maana yake. Ukirudi kwenye neno la asili uhuru, maana yake ni eleutheria, maana yake ni freedom kwa Kiingereza wametumia neno. Sasa freedom kwa Kiingereza maana yake inatokana na maneno mawili, ni free domination, yani kutawala bila kuwa na kikwazo chochote. Free domination. Freedom maana yake ni free domination, eleutheria maana yake unaitawala dunia freely bila kuwa na kikwazo chochote. Na hii kuitawala dunia unahitaji kwanza kupata roho wa Yawe ya kufundisha, kupeleke kwenye kweli, kwenye taarifa sahihi, kwenye original meaning, ili uweze kuitawala dunia freely, eleutheria, yani free domination. Asante sana, naomba mfalme wa mbinguni awape maisha.
Biblia imesema kabisa mtoto ambaye ana elimu ya ufalme wa mbinguni huwa anakuwa na hazina ambayo anatoa vitu nini? Vipya na vya kale. Maanake huwezi ukatoa vitu vipya kama huna elimu ya ufalme wa mbinguni. It's impossible. Come on. Hallelujah. Kwa hiyo pia ukijifunza injili ya ufalme utakuwa unatoa vitu vipya wakati wote. Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing. Kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.
Mungu anao watumishi